Mlango wako iko mzuri sana. Ilikuwa mwendo wa saa 9 hivi ndio walianza kupigana. Sasa mimi nikakuja huko nyuma kwa dirisha nyuma nikawachungulia. Anamwambia oye, wacha kunipika, wacha kunipika. Anamwambia nipe pesa yangu, nipe pesa yangu. Anamwambia sina pesa yako, sina pesa. Sijui ilikuwa 80,000 ama 14,000. Sasa mama, sasa mdozi yangu mwenye ameniajiri akakuja akaniuliza ni nini? Nikamwambia nasikia wanapigana, sijui wanaitishana pesa. Mama tukaingia kwa nyumba tukaachana nao. Sasa kuachana nao, kila mtu akajipa shughuli. Mwendo wa saa 2 hivi, ilikuwa saa 2:30 ama ilikuwa saa ngapi? Saa 2:30 ndio nilisikia funguki risasi twa, nikasikia ingine. Nikatoka haraka. Kutoka kuna kamlango kaka pale hivyo. Nijue ni nini sasa imekuwa. Napatana na huyo mama ameshikilia hapa hivi, anasema jirani nisaidieni, nimepigwa risasi na akajipika, nisaidieni, nisaidieni. Nikamfungulia, akaingia huko kwetu na watoto wake wawili mtupacha. Sasa venye waliingia, nikafikiria huyo mtu maybe hajakufa, anaweza tukuata atupike risasi pia sisi. Nikafunga hiyo kamlango, nikaenda kuita huyo mama, nikamwambia si tutampeleka hospitali. Akaniambia tufanye nini? Tukamsaidia. Sasa huyu kuingia avae nguo, naye mama anasema nakufa, nakufa, nakufa. Naye mzee wetu, mzee wake alianza kuita polisi, anaita polisi, akaita, akaita na simu akaita. Within no time polisi wakaingia. Sasa ile iko nikafungua geti, akaniambia, ananijua jina, Eliza, nifungulie tafadhali nitakufa, nifungulie. Mimi nikafungua geti. Kufungua geti tu akapiga nduru, watu wakaja pale Masi. Akaingia, akaingizwa kwa gari, akapelekwa pale Mariakani. Sasa kuingizwa hapo tukamfuata. Mimi mdozi yangu pia huyo mwingine tukamfuata hospitali tu, akiandikisha statement tulikuwa hapo. Sasa ikaambiwa, akasema anapelekwa Kenyatta ndio akanini. Story ikaishia hapo.
Na katika huo muda mmekaa naye kama jirani, wamekuwa wakivurugana ama amekuwa tu mtu mzuri?
Hatusikiangi, hao watu wako quiet. Kwanza bwana yake ni quiet, hata salamu hawezi akakusalimia. Aongeangi bwana yake, lakini bibi ni mzuri, anaongeanga, anakusalimianga, ni mtu hata huwezi jua. Hata hatukuwa tunajua kama ako na watoto watano na watatu sio wake. Sasa tukujua hao kama ni wa bibi mwingine, tulijua tu venye hii kitu imetendeka. Ati.
Mimi ndio nasimamia askari ya Utawala Administration Police in Makadara Sub-County in Nairobi County. Usiku wa leo tulipata janga kwa sababu Senior Sergeant Evans Onyango ambaye anafanyia kazi Westlands Sub-County na anaishi katika estate moja katika South B ambaye iko chini yangu, aliweza kukosana na familia yake na akachukua bunduki ambaye alikuwa ametoka naye Westlands na akaumiza bibi yake na huku akajipiga risasi na akafa hapo hapo. Ni janga ambayo imetustua sana kwa sababu huyu senior sergeant alikuwa akifanya kazi Makadara siku za hapo nyuma na alikuwa mfanyikazi mzuri sana, hata akapewa cheo cha kusimamia hiyo kituo cha Mariguini, lakini baadaye akaja kuhamishwa akapelekwa Westlands. Lakini kwa sasa tunafikiria kulikuwa na shida yake na familia yake, lakini uchunguzi umeanzishwa na tutaweza kujua ni yapi yalitokea ndio ikasababisha yeye kupiga bibi yake risasi. Kulingana na hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na DIG wa APs and the Inspector General ni kwamba askari wamehamasishwa kwamba wakienda kazi na bunduki wachunge hiyo bunduki. Pili, sio bunduki ya kutumia ovyo ovyo. Tatu, kama umeenda kazi na kazi umetoka, unastahili kurudisha hii bunduki mahali inastahili. That is armory Mahali inastahili kuwekwa na inafungiwa. Pili, haustahili kutembea na bunduki ovyo ovyo. Kwenda na bunduki kwa nyumba ni kinyume cha sheria, kwa sababu bunduki inaenda kazini, haiendi kwa nyumba yako ambaye inaweza kuzwa na watoto ama mama na hawajui kufanya kazi na ile bunduki, kuoperate. Kwa hivyo nahamasisha wenzangu, ukienda kazi, ukimaliza kazi, rudisha bunduki mahali inastahili.